Anaitwaje? Wakuu mkubwa,
Habari.
salama. Ndala kwema,
Salama vipi?
safi.
Karibu.
Asante. Niingie?
Ah, pita, pita, hamna shida.
Ah.
Hamna shida. Ambie.
Safi. Ah.
Vipi?
Ah, mi nashukuru Mungu nimefika kwema kabisa.
Kwema eh? Mambo anasemaje?
Ah, mambo yanaenda ila sio sana sababu hujua hapa mi nimetokea nje ya juu Cape Town pale nikaelekezwa bwana, shusha hivi kabla hadi bwawani.
Mambo anaenda. Ah, njia ya juu. Hii inaenda hadi kule. Inaenda hadi kule. Hadi kule, muona kule kuna mashamba sehemu nyingine, kule pia kuna makazi ya watu.
Niliambiwa niliambiwa.
Kuna vijiji vingine. Maana sisi tupo, si kama hivi weekend tunakuja tunaangalia mazingira hapa.
Ah.
Vijana wamelima, basi unaangalia. Karibu.
Asante.
Karibu, mimi naitwa Nanga.
Ah, ndio.
Nipo maeneo haya ndo naangalia angalia hapa maeneo yangu haya.
Sasa nikajua labda nitakuta nyumba hivi, yaani nijua nitakuta nyumba zipo
Nyumba zipo. Kama umetokea huku si umeziona huku? Lakini huku nako pia zipo.
huku zipo.
Hapa tu kuna vichaka vimeziba pale. Umeona kama kipoliki kimalizika pale kuna mji.
Ah,
Upande wa huku kuna mji.
yaani huwezi kuziona kwa macho ya kawaida, huwezi kuziona kwa macho ya kawaida.
Kwa nini?
Ah, unajua eneo lako hili bwana.
Sijakuelewa. Kwa nini usione kwa macho ya kawaida?
Sasa mtaalamu samani, ujue mimi sitaki tena kuzunguka zunguka na nini, ila mimi kilichonileta haswa, umeona, mi bwana nataka nisafishe nyota, na hii nyota iende sio tu kupata kazi, bali hata mahusiano yawe kidogo nayo yamenyoka, kwa sababu wengi hujua wanaomba nyota zinanileti wafungue tu mirija sijui ya nini, lakini hata kwenye mahusiano nipate watu fulani hivi wamenyooka, yaani nisibahatike kukutana na mtu yoyote mbaya mbaya kwa eh?
Sijakuelewa. Sijakuelewa. Yaani mimi nani sasa hapa?
Asi ndo maana nimesema wewe mtaalamu.
Mimi mtaalamu wa nini?
Unajua mimi mpaka natoka huko nimeelekezwa, yani kabla hujafika bwawani hapa kati lazima utakutana naye eh?
Nani? Nani?
Si mtaalamu,
Mtaalamu wa nini?
si ndo kama nilivyokuelezea, yani mimi
Sawa, mtaalamu wa nini? Kabla hujafika bwawani, sijui utakutana naye, utakutana na nani na mtaalamu wa nini?
Yani mimi si nilikuwa na shida nikaulizia sehemu ambayo nitapata mtaalamu au lugha nyingine sijui kama mnafahamu tunaitaga waganga. Kwa nimekuja bwana hapa sasa, ndo maana nikafikiri nitakuta ofisi hivi, lakini kama tena mmeamua kuji upgrade hivi mnafanya mambo waziwazi, nao sio mbaya, kwa sababu ameniambia kabisa
Nani mganga?
ani
Nani mganga?
si ndo wewe au labda utamuita.
Kuna mtu amekwambia mimi mganga?
Yani kwa jinsi nilivyoelekezwa
Wewe umeelekezwa vipi?
huku kuna mganga.
Sasa ndo mimi.
Yani
Yaani mimi ukiniangalia hivi naona ni mganga mtupu.
hamna, ila
Ila
yani si maeneo ya huku na nimeona
kwa hiyo mimi nafanana na mganga. Kwa hiyo ulivyotoka tu huko wakati unashusha kibondo ulivyoona tu kabisa yule baba kijeba mwenye kitumbo atakuwa mganga.
yani
Kuwa na adabu. Kuwa na adabu. Nchi ina amani, usitafute machafuko. Nchi ina amani, usitafute machafuko. Mi mganga? Ah, mi mganga ukiniangalia hivi mi mganga? Aya, wewe hii mikono umeiona ya kuchimba chimba dawa hii?
nimeona nilivyokuona hapa na mazingira tuliokuwepo.
Ehe. Wewe bwege, hili shamba langu hili lote.
Shamba langu hili. Na nilikuwa naangalia hapa ndo palikuwa pana nini hapa miogo inaishia hapa. Kuona mhitaji mtu hapa afyeke huko.
Au umesikia mzee wangu?
Tushuke huku bondeni.
Mimi najua hii labda ni unafanya kwa watu wachache, lakini mimi nakulipa kiasi kwamba yani sio kama huduma unanisaidia mimi bure. Nisafishie tu nyota ambako mimi sio tu kupata kazi na mishemishi, hata wanawake nipate pia wazuri.
Kwani wewe bwana mdogo umetumwa? Wametumwa?
Yaani mimi si nimeelekezwa.
Na mimi nakuuliza umetumwa? Aliyekuelekeza akakwambia nenda kwa nanga mganga.
Jina hajanitajia ila nimeambia huku nitakuta.
Sasa acha upumbavu mshenzi wewe, ungeuliza jina. Wewe ungeuliza jina. Na hata hivyo huku nimekwambia bado mji upo. Kama umeambiwa huku endelea. Wewe si una shida?
Eh.
Si unamtafuta mganga? Endelea sasa, huku unaweza ukampata. Kwa nini unakuja kuniambia mimi ndo mganga?
Wewe usiki na mama.
Wewe ukiniangalia mimi nafanana na uganga? Wewe kilichokufanya hapo useme mimi mganga nini? Hii kanzu au nini? Kibagachea kitu gani kimekufanya wewe unione mimi mganga?
Ah, hamna.
Ila
Kwa huku naweza nikakuta huku makazi yao.
njoo kwanza. Wewe kilichokufanya unione mimi mganga ni kitu gani? Hebu tuongee hivyo kwa utaratibu.
Sio kwa ubaya, samani lakini.
Kwa utaratibu na mimi nakusikiliza.
Umeona? Ala mimi sijataka sijui kumvunjia mtu.
Kitu gani? Sawa, mimi na mimi nimetaka kujua kilichofanya wewe unione mimi mganga kitu gani?
Ah, yani mimi nimetoka huko nimeelekezwa.
Ukaambiwaje?
Huku chini kabla hujafika bwawani. Hapa kati kuna mtaalamu hapa.
Sasa wewe ulivyopita tu ukaona mimi ndo nitakuwa mtaalamu mwenyewe.
Sijamaanisha hivyo sana.
Ila acha ujinga wewe. Mwenda wazimu wewe. Watu huko wana shughuli zao, huko ni mji mpya, watu wanatoka huko mamijini wanakuja kutuliza akili huku. Wewe ulivyosimama huku uone ile hewa ilivyokuwa nzuri?
Naona.
Uone kiupepo kinavyopiga hiki?
Naona.
Tafuta hela, njoo uchukue viwanja huku. Wewe unakaa unaleta mambo yake kishenzi kabisa eti oh mie mie. Acha ujinga bwana. Njoo uchukue viwanja huku. Wajanja wote wako huku wanatafuta viwanja. Wewe umekalia huko unasema natafuta mganga nipate nyota, nyota yangu inyooke hivi nipate wanawake walionyooka. Mbona unavyokuwa mpumbavu kijana mdogo, wewe ndio nguvu kazi ya taifa. Wewe ndio nguvu kazi ya taifa.
Asi ndo na.
Alafu sasa ulivyokuwa mjinga bado uende kwa mganga ukatafute vitu vya msingi, unakwambia unataka wanawake walionyooka hivi. Alafu unataka ufanikiwe. Ah, nyosha moja kwa moja huko. Nyosha moja kwa moja, unaweza kukutana naye au kaulizie pale kwenye kibanda, inawezekana pale. Kaulizie pale kwenye kibanda. Shindwa kufanya vitu vya maana. Kijana umefuga udevu kabisa.
Au mtaalamu.
Wewe na kuesha kofi. Na kuesha kofi.
Haya.
Shenzi mkubwa.